Habari yako bana, ndugu mtazamaji wa chaneli pendwa ya Abelvil TV, the Island of Hot News. Makala hii inakuangazia adha inawakumba wa Tanzania wanaoishi mkoani Dodoma, halmashauri ya Chemba, kijiji cha Mrijo. Ni kijiji maarufu sana katika halmashauri ya Chemba, kwani kinachangia ukuaji wa uchumi wa halmashauri ya Chemba kwa kiasi kikubwa sana. Naweza sema ni namba moja. Ukitaka kuthibitisha, waulize wahusika. Tu follow Twitter, Instagram na Facebook, tunatumia jina moja tu, yani Official Abelvil. Karibu uambatane nami katika makala hii. Mbele yenu au katika video klipu hii ni adha wanaokumbana nayo wakazi wa Mrijo Chini, halmashauri ya Chemba. Hii ni sehemu muhimu kujenga uchumi wa nchi, halmashauri ya Chemba na wakazi wa Mrijo, kwani ni barabara inaunganisha halmashauri mbili hapa nchini Tanzania za mikoa miwili tofauti, yani Chemba ikiwa Dodoma na Kibaya maarufu kwa jina la Kiteto iliyopo mkoani Manyara. Kwa hiyo mawasiliano mali hapo yamevunjika. Pia mbele yenu ni adha wanaoipata taifa la leo, viongozi wa baadaye, kwamba walazipita katika maji haya ili kufuata elimu ya sekondari iwasaidie maishani. Kwa kupenda elimu hawana namna nyingine zaidi ya kukubaliana na hali hii, lakini adha hii inawatesa au naweza sema inadhalilisha sana wanafunzi wa kike, kwani hulazimika kufunua nguo zao ili waweze kuvuka bila kuloa, kiasi kwamba kitendo hicho husababisha kumwaga radhi. Kwa tafsida, nafikiri wahusika mmenielewa. Abelvil TV, the Island of Hot News, ilipoongea na wanafunzi hao wa kike na kuangalia hali halisi ya mahali husika, ilibaini wanafunzi wa kike hukumbana na changamoto nyingi, mojawapo kuchunguliwa na vijana wa mtaani hawasomi. Vijana hao hufika kwa wakati na kuangalia wanafunzi wa kike wanapovuka maji hayo ili wafaidike kuangalia mapaja yao na kadhalika. Mbaya zaidi, wanafahamu ratiba yao ya kwenda na kurudi shuleni huko. Je, wapambane na hali zao? Lini meli ya wokozi itawafikia wanafunzi hawa wa sekondari ya Mrijo? Je, jicho la mwewe halijaona mahali hapa? Serikali ya awamu ya tano na watendaji wake makini wapo wapi? Sina shaka na utendaji wao, pia kujali raia wao. Naomba wawasaidie kunyamazisha vilio vya wanamrijo, vilio vya wanafunzi hawa wa kike wa Mrijo Sekondari, kwani wanapumzika Jumamosi na Jumapili tu kukumbana na adha hii. Hao ni wanafunzi. Walimu je, wanakumbana na nini? Je, vilio vyao viwe kama vya samaki? Maana samaki wanalia ila hatuoni machozi yao. Nakumbusha kusubscribe chaneli hii kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Pia share video clip hii mara nyingi uwezavyo katika magrupu ya WhatsApp na social network ili iwafikie wahusika. Makala ya walimu, makala ya adha ya walimu. Je, raia wanamlaumu nani? Nani mchawi wa mahali hapa? Na kusii baki hapa pa Abelvil TV, the Island of Hot News. I mean, subscribe ili usipitwe na makala hizo. Asante.